Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Warumi 1:17 inasema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na Waebrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli kukujenga na kukuimarisha wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya picha, kwa maana ya YouTube ama video, basi nenda kwenye YouTube, kuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Mwalimu Huruma Gadi, ukifika pale subscribe. Ukisubscribe, utakapoangalia video yote usisahau kulike na wala usisahau kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi unaweza kwenda kwenye Apple Podcast, Google Podcast pamoja na Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi, alafu podcast itakuja, subscribe na utapata mafundisho kila siku kwa njia ya sauti. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, nawe utaunganishwa katika grupu hilo. Namba ya kutuma ni 0789500242, 0789500242. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza. Na kushukuru pia kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kuwashirikisha na kuwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka kuna watu ambao mimi sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Na kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Hivyo wewe ukifanya sehemu yako na mimi nikafanya sehemu yangu, kwa pamoja basi tunakuwa tumesababisha ufalme wa Mungu kusonga mbele na mwili wa Kristo kujengwa. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni yule anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo basi kitendo chako cha wewe kwenda kushirikisha wengine umethibitisha kwamba hakika umekubaliana na kutii kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza. Nitoe shukrani pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana. Maombi yenu ni ya muhimu mno, msiache. Endelea kuomba, endelea kuomba, na tunaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kutenda katika kazi yake. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukijitoa kwa fedha yako kila mwezi na kusapoti Injili kwa njia ya redio, kwamba umesikiliza mafundisho ya Kristo yakakubariki, yakakubadilisha, yakakujenga, yakakuimarisha, nawe umeamua kuonyesha upendo wako na kusema hapana, lazima na wengine nao wafikiwe na hii Injili. Na kwa sababu hiyo kila mwezi umekuwa ukijitoa kuhakikisha kwamba unachangia gharama za Injili. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio, kwa sababu ya kijiografia na wengine kwa sababu ya kimazingira. Hivyo basi wewe unaposhiriki kwa kutoa sehemu ya kile ambacho Mungu amekubariki nacho, unathibitisha upendo wako kwa vitendo. Hakuna kilicho cha maana kuliko hatma ya mtu, hatma ya maisha ya mtu. Ukimpa mtu nguo, ukampa mtu chakula, ukampa nini, si bora sana kama vile ambavyo ungemsaidia kwamba hatima yake iwe ni katika kuishi maisha ya milele pamoja na Mungu. Kwa hiyo hongera sana rafiki, na kama ambavyo nilikuwa nikikumbusha huko nyuma, hatuna wafadhili kwa maana ya wazungu ambao wanalipia gharama za vipindi. Kumbuka tunapoenda kwenye redio hatuendi bure, tunalipa gharama. Kwa hiyo asante sana kwa uaminifu wako. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukiliangalia, linasema utendaji kazi wa neno, utendaji kazi wa neno. Na tumeshaangalia mambo kadhaa, lakini kama utakumbuka kipindi kilichopita, kwa maana ya kipindi cha hapo jana, tulikuwa tumezungumza mambo kadhaa. Tukazungumza kutokea kwenye Mithali 4, Lakini kabla ya kwenda kule ni kukumbushe tu kwamba tuliona kwamba neno la Mungu linapopokelewa ndio linatenda kazi. Angalia Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Nitaomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Biblia tafsiri ya neno wameipatia vizuri. Anasema hivi: nasi pia tunamshukuru Mungu bila kukoma kwa sababu mlipolipokea neno la Mungu mlilolisikia kutoka kwetu, hamkulipokea kama neno la wanadamu, bali mlilipokea kama lilivyo hasa neno la Mungu litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo nilikueleza kwamba unatakiwa upokee ili neno la Mungu, alafu unapopokea ili neno la Mungu unatakiwa ukubaliane nalo, na ukiwa katika hali ya kukubaliana nalo, kukubaliana nini? Nikakwambia kwamba lazima uruhusu neno libadilishe, lilete mabadiliko katika kufikiri kwako, katika kuzungumza kwako na katika kutenda kwako. Ukifanya hivyo basi unaruhusu neno la Mungu litende kazi na kuleta matokeo ambayo Mungu alikusudia. Tunakwenda sawa sawa. Sasa neno la Mungu kama tulivyoona kwenye wakati tunaangalia kwenye Isaya 55, Mungu anapoachilia neno lilotoka katika kinywa chake, anasema halitamrudia bure. Lazima hilo neno litimize mapenzi yake yote, na lazima hilo neno lifanikiwe katika mambo yale yote ambayo Mungu amelituma. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu lina utashi. Kwa nini? Kwa sababu neno ni Kristo. Kwa hiyo Mungu anapoachilia neno kutoka katika kinywa chake, maana yake ni kwamba amemwachilia Kristo aje afanye jambo fulani katika maisha ya mtu. Kwa hiyo wewe unapopokea neno, maana yake ni kwamba hicho ambacho Mungu amezungumza na wewe, aidha kupitia kwenye Biblia ama umesikiliza mafundisho kama haya ama mahubiri mahali, alafu kilichozungumzwa ukaona Mungu amesema na wewe. Kwa sababu tunakumbuka tunavyofundisha neno la Mungu, unaweza ukawa unafundisha kama ninavyofundisha hivi, alafu Mungu akazungumza na watu hata wa dunia nzima wote, na akazungumza kitu tofauti na kitu maalum kwa ajili ya kila mmoja. Hiyo ndio miujiza ya neno la Mungu. Hayo ndio maajabu ya Mungu, kwamba unazungumza hapa, dunia sasa hivi wanasema ina watu takriban bilioni 7. Bilioni 7 na ushee namna hii manake. Kwa hiyo manake kwamba ingekuwa inawezekana watu dunia nzima wakanisikiliza sasa hivi ninavyozungumza, hichi ninachokizungumza, Mungu ana uwezo wa kuchukua hili neno ambalo ninalizungumza na kutokea kwenye hichi ambacho nakizungumza akazungumza ujumbe tofauti tofauti kwa kila mtu mmoja mmoja katika hao watu bilioni 7 na pointi, na kila mtu akasikia kitu chake pekee kinachomhusu yeye, kinachohusu maisha yake yeye. Hayo ndo maajabu na miujiza ya Mungu. Ndio maana tunapofundisha ile neno linatoka katika nguvu ya Roho Mtakatifu, linatoka likiwa na uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu anajua namna ya kutumia ile neno na akamhudumia kila mtu. Kumbuka anasema neno halitamrudia bure. Anasema neno lake likitoka katika kinywa chake lazima likafanikiwe katika mambo yale yote ambayo amelituma. Lazima ili neno litimize mapenzi yake yote. Hiyo ni Isaya 55:10-11. Na kwa sababu hiyo basi, kama neno la Mungu haliwezi kurudi bure, kama neno la Mungu linatimiza yale yote ambayo Mungu amelituma, maanake ni wajibu wangu mimi sasa kuhakikisha kwamba sio tu kwamba nimelisikia hili neno, sio tu kwamba nimelisoma hili neno, lakini pia hili neno nimelipokea na nimelihifadhi katika moyo wangu. Ili nini? Linapokuwa ndani ya moyo wangu na nikaruhusu hili neno likabadilisha kufikiri kwangu, likabadilisha kuzungumza kwangu na kutenda kwangu, matokeo maana yake nini? Maana yake ninaliruhusu sasa sawa sawa na ambavyo Mungu amesema kwenye lile neno, then hilo jambo lazima litokee. Hiyo kitu ni uhakika. Sasa yako mambo mengi tu ya kuzungumza hapo. Si unajua tunapozungumza neno la Mungu, tena nitakuonyesha kwenye tele Waibrania mlango wa 4. Waibrania mlango wa 4 mstari wa 12, labda mpaka wa 13. Anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sasa ngoja tuangalie tafsiri nyingine zinasemaje mstari.
Tende kwenye tuangalie tafsiri ya neno. Tafsiri ya neno anasema hivi, mstari wa 12 na 13, Waebrania 4:12-13. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili. Hivyo linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe chochote kilichofichika machoni pa Mungu. Kila kitu kimefunuliwa na kiko wazi machoni pake yeye ambaye kwake ni lazima tutatoa hesabu. Biblia Habari Njema anasema hivi: neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali ya kuwili. Hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na ngumu. Neno hilo, maana sasa uboho, mimi sijui uboho ni kitu gani Kiswahili gani. Neno hilo huchambua nia na fikra za mioyo ya watu. Hakuna kiumbe chochote kilichofichika mbele ya Mungu. Kila kitu kimefunuliwa wazi mbele ya macho yake yeye ambaye kwake tutapaswa kutoa hoja ya matendo yetu. Sasa kwa lugha nyingine anasema kwamba hili neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kutenda kazi, na linafanya kazi na ni kali kuliko sime, upanga wenye makali kuwili. Lakini anasema pia lina uwezo wa kutenga roho na nafsi, lina uwezo wa kutenga pia mifupa na mafuta, lina uwezo wa kutenganisha. Anasema hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kujificha mbele ya hili neno. Maana yake nini? Kwa mfano, ningekuwa nimekwenda hospitali, alafu nimefika hospitali wakaanza kupima, wakaanza kudadisi, wakaanza kutafuta kwamba huyu mtu anasumbuliwa na nini. Chukulia wameshindwa kujua huyu mtu anaumwa nini, hawaelewi huu ugonjwa ni nini. Au kwa mfano sasa hivi tuna dunia nzima inahangaika na gonjwa linaitwa coronavirus ama COVID-19. Maana yake ni kwamba hawajui namna ya kupata dawa na kadhalika na kadhalika. Anasema neno la Mungu lina uwezo. Kwa hiyo kama hawajui hospitali, hawajui ninaumwa nini, nikilipokea neno la Mungu ndani ya moyo wangu, nikalipokea ndani ya moyo wangu ili neno, nakumbuka Mungu amesema neno lake halimrudii bure. Amesema neno lake lazima lifanikiwe katika mambo yote ambayo amelituma, na lazima litimize mapenzi yake yote. Na kwa kuwa mapenzi ya Mungu ni mimi niwe na afya, mimi niwe mzima, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona manake mimi ni mzima. Kwa hiyo ni let's say nimechukua Petro wa kwanza 2:24 kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona, na kama nilipona manake mimi ni mzima. Nikapokea hilo neno ndani ya moyo wangu, nikabadilisha kufikiri kwangu, badala ya kujiona mgonjwa na kuzungumza kama mgonjwa na kuenenda kama mgonjwa, nikaanza kujiona kuwa mimi ni mtu mwenye afya, nikaanza kuzungumza kwa kumshukuru na kumsifu Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo limesema kuwa mimi ni mzima, na kwa maana nakubaliana kwamba mimi ni mzima, na nikaanza kuchukua hatua ndogo ndogo zinazoashiria kwamba mimi ni mzima. Nikifanya hivyo, lile neno ndani mwangu linaanza kusakanya, linaanza kupekenyua, linaanza kutafuta kiini, shida iko wapi, tatizo ile limeingilia wapi, linakwenda mpaka pale kwenye tatizo, alafu lifika pale kwenye tatizo linashughulikia. Kumbuka, lazima lifanikiwe katika mambo yote ambayo Mungu amelituma. Tuko sawa sawa? Wakasema Mungu alituma, anasema kwa mfano Zaburi ya 107 mstari wa 20, anasema akalituma neno lake ili kuwaokoa kutoka katika maangamizi yao na kuwaponya. Na kwa maana hilo neno limetumwa kuja kuniponya, na kwa kuwa nimelipokea ndani ya moyo wangu, na kwa kuwa nimeliruhusu, na kwa kuwa nimeliachilia, likabadilisha kufikiri kwangu, likabadilisha kuzungumza kwangu, likabadilisha kutenda kwangu, ghafla ili neno linaanza kutenda kazi. Ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, lina nguvu, lina uwezo, linafanya kazi muda wote. Kwa hiyo linapita, linaanza kuangalia kwenye roho yangu kuna shida gani, linakuta hakuna labda. Linapita kwenye nafsi, linaangalia kuna shida gani, naona aha, kuna sehemu hii hapa ndo tatizo lilipo. Ehe, ili tatizo la kwenye nafsi limepeleka shida gani katika mwili? Okay, limepeleka shida hii hapa. Okay. Kwa hiyo lilivyoingia kule, kwa hiyo linapekenyua, linatafuta, alafu likishatafuta linahakikisha linarekebisha kila kitu cha kwangu, iwe ni roho, nafsi na mwili, ili viweze kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa lugha nyingine, hili neno halitulii ndani mwangu mpaka limetimiza mapenzi yote ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni mimi kuwa na afya njema, na mimi kuwa mzima na kuwa na uponyaji katika maeneo yote, ama katika roho, nafsi na mwili wangu. Sijui kama unanipata Anachokizungumza rafiki. Ama kwa mfano ni panue zaidi. Kwa mfano kuna watu wengine labda wana chukulia labda akifanya biashara kila, ama mwingine anasema nikiitwa kwenye interview ya kazi kabla hata sijaenda mara wameahirisha, ama nikaenda kwenye interview ya kazi sipati, ama nikiingia kwenye biashara nikaitiwa dili mahali, ile dili ikikaribia, kama inakaribia siku ile ya kwenda kufanya dili, mara yule mtu ataahirisha, mara yule mtu atapata na matatizo, mara itatokea shida hii, itatokea shida hii, na sielewi tatizo ni nini. Okay, unasema sielewi tatizo ni nini. Kwa hiyo tunalitibu vipi? Tunaenda tunaangalia kwenye neno la Mungu linasema nini, kwamba kwa nini sifanikiwi? Kwa nini kila ninachojaribu kutia mkono hakiendi? Sasa tunafahamu neno la Mungu linavyosema. Linasema kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa lugha nyingine, tumewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa. Kwa hiyo swala la kushindwa halipo. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Hiyo ni Waefeso 1:3. Lakini pia tunafahamu kwa mfano ukienda kwenye Zaburi ya kwanza mstari wa 3, anasema kwamba kila tutakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Okay. Kwa hiyo kama huo ndio ukweli na mazingira yangu yanasema tofauti, kwa hiyo nafanyaje? Nachofanya ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Mungu amesema nini? Amesema sio tu kwamba amenibariki kwa baraka zote za rohoni, lakini pia baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yangu, na kwa sababu hiyo kila ninalotia mkono lazima lifanikiwe. Kwa hiyo napokea huo ukweli kwamba mimi ni mtu wa kufanikiwa, sio mtu wa kushindwa. Kwa hiyo naruhusu hili neno liingie ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kufikiri kwangu, badala ya kufikiri kama mtu anayeshindwa, naanza kufikiri kama mtu ambaye ni lazima afanikiwe. Kwa hiyo unasema nafanyaje mwalimu? Kitu cha kwanza unachofanya ni kwamba kufuatana na hilo neno, ndio maana Mungu akakupa akili. Ndio maana tukaambia tutafakari usiku na mchana. Ukisoma Joshua 1:8 anasema kitabu hichi cha neno ama cha Torati, neno kisiondoke kinywani mwako, tafakari usiku na mchana, upate kuyatenda hayo yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nikiendelea kutafakari, kwa hiyo natafakarije? Kwa hiyo kwa kuwa neno linasema kwamba mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, ama nimewezeshwa kwa uwezo wa kiungu kufanikiwa, na kwamba kila nitakalotia mkono lazima lifanikiwe. Kitu cha kwanza maana yake ni kwamba either asubuhi sana mapema kabla sijaanza kufanya kitu chochote, ama usiku wakati nimekwenda kulala, naruhusiwa kutengeneza ndoto. Tengeneza picha kwenye kichwa chako. Ndio maana Mungu amekupa akili, amekupa fikra, amekupa kuweza kufikiri. Unasema mwalimu mimi siwezi. Si kweli, unaweza. Sasa hivi una picha gani? Picha ulionayo ndani mwako ni picha ya kwamba wewe huwezi kufanikiwa. Na ndio maana umetoka ukaenda kwenye kanisa A ili uombewe, labda haikutokea, ukaenda kwa B ukaombewa, haikutokea, ukaenda kwa nabii yule ukatolewa unabii, bado haijatokea, ukaenda wakakupa fruto ukaogea, haijatokea, ukapewa chumvi ukakoroga, haikutokea, ukaenda ukajipaka mafuta, haikutokea, ukaenda ukakanyaga mafuta, haijatokea, umeenda umeogelea, umepiga mbizi, haijatokea. Kwa sababu gani? Vyote hivyo vimegoma kwa sababu kwenye kufikiri kwako picha ulionayo ndani ya akili yako ni picha ya kushindwa. Kwa hiyo hiyo picha ya kushindwa tunaiondoaje? Hiyo picha ya kushindwa tunaiondoa na kile ambacho neno la Mungu linasema. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba wewe umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu ili ufanikiwe. Kwa hiyo swala la kushindwa kwako halipo. Ndio neno la Mungu linavyosema. Lakini pia linasema kwamba lolote utakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Kwa hiyo chukua hiyo mistari miwili, anza kutengeneza picha mpya katika ufahamu wako. Hasa kumbuka anasema baraka ya Abrahamu iko juu ya maisha yetu, kwa sababu Kristo alikuwa laana ili sisi nini? Tu baraka ya Abrahamu ije katika maisha yetu. Na Biblia inasema katika Wagalatia 3:9, wale walio wa imani, yani wewe ulizaliwa mara pili, hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa lugha nyingine, nikitaka kuweza kutengeneza picha sahihi kuhusu maisha ya baraka na ya kufanikiwa, natakiwa niende nikaangalie Abrahamu alivyo. Chochote ambacho Mungu alifanya na Abrahamu, maana yake ni kwamba ndio Mungu amefanya, sio hata amefanya na mimi. Huo ndo uhalisia ulivyo sasa hivi. Unasema lakini sioni hivyo. Ndio maana Mungu akasema mawazo yangu sio mawazo yako, wala njia zangu sio njia zangu, mawazo yangu yako juu sana. Kwa hiyo anachokizungumza, unasema basi sielewi. Anasema Warumi 4:17, anasema Mungu huyataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Kwa hiyo mbele ya macho ya Mungu anakuona wewe umefanikiwa na kustawi kama vile Abrahamu alivyokuwa amefanikiwa na kustawi. Kwa hiyo chukua Hiyo picha anza kuangalia Abrahamu alikuwaje. Biblia inasema Abrahamu alikuwa tajiri sana wa fedha, dhahabu na mifugo. Alikuwa na wajakazi, alikuwa na mali. Anasema fedha na dhahabu, ya fedha nini? Fedha ni hela za matumizi na dhahabu inawakilisha utajiri. Alafu alikuwa na mifugo, mifugo kwa ajili ya kama biashara. Kwa hiyo pia alikuwa na ngamia, ngamia na punda, ndio usafiri wa wakati huo, ndio Malexus na ma VX na manini ya wakati ule. Kwa hiyo una uwezo wa kuweza kutengeneza picha. Ukaanza kuona okay, nimeitiwa kwenye biashara, nimeenda kufanya biashara fulani. Unasema okay, nini? Labda nimechungulishwa dili, nimeambiwa kwamba nikichukua mananasi Bagamoyo, alafu haya mananasi Bagamoyo nikayapeleka labda yanatakiwa yauzwe, kuna biashara Komoro wananunua mananasi kutoka Tanzania, na kwa maana hiyo nimeambiwa kwamba nanasi moja linanunuliwa kwa shilingi 5,000. Unaanza kupiga hizo hesabu kichwani. Kwa ona kwamba umeweza kukusanya mzigo, umeweza kupata mananasi 10,000, alafu mananasi 10,000 umeenda umeuza kwa shilingi 5,000. Anza kutengeneza picha mwanzo mwisho, na uone kwenye akili yako, kwa sababu neno la Mungu linakuruhusu kutengeneza picha hivyo. Uone kwamba unahesabu zile fedha, kwamba Yesu umefanya biashara ukarudisha mtaji wako, faida yako ikawa hii hapa. Ndio maana inaitwa kuota ndoto. Ndio maana alisema kitu cha kwanza alichofanya alipomwaga Roho Mtakatifu siku ile ya Pentekoste, akasoma Matendo ya Mitume mlango wa 2, anasema amemwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Alafu anasema wazee wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Kwa nini Mungu anataka uone? Kwa sababu hawezi kufanya kitu chochote ambacho hujakiona ndani mwako. Kwa kumbuka, unapofanya hivyo umeruhusu lile neno likubadilishe unavyofikiri. Na likikubadilisha unavyofikiri, maana yake linakubadilisha pia unavyozungumza. Na ukibadilisha unavyozungumza, then kutenda kwako pia kunabadilika. Sijui kama tunakwenda sawa sawa. Ukifanya namna hiyo, maana yake ni kwamba hilo neno sasa linaanza kutenda kazi sawa sawa na vile. Kwa hiyo linaanza kupekenyua, linaanza kutafuta kwenye kufikiri kwako, linaanza kutafuta kwenye moyo wako, linaanza kutafuta hiyo shida inayosababisha wewe ushindwe kila siku, hicho kitu kinachosababisha wewe usifanikishe kazi yoyote, usifanikishe biashara, kwamba contract, kandarasi inakuja alafu inaota mbawa, umeenda kwenye interview haupati kazi. Ili neno linaanza kutafuta, ni upanga ukatao kuwili, ni zaidi ya upanga ukatao kuwili. Anasema ni zaidi ya moto, linatenga, linachoma, lina separate. Kwa hiyo inatafuta mpaka inakuta shida iko wapi. Hilo neno likishakuta shida ilipo, linangoa. Inasema hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kujificha mbele ya hili neno. Kwa hiyo hilo neno la kufanikiwa linaanza kutafuta kitu gani kinasababisha kushindwa ndani ya huyo mtu. Tunakwenda sawa sawa. Ndio maana tunasema unatakiwa ulipokee, alafu ukae katika kukubaliana na hilo neno. Hilo neno litatenda kazi yake. Kwa hiyo linaanza kurekebisha. Sehemu ya kung'oa na kutupa nje linang'oa na kutupa nje. Sehemu ya kujenga upya linajenga upya. Sehemu ya kutengeneza linatengeneza. Sehemu ya kuimarisha linaimarisha. Sehemu ya kuleta mwanga mpya linaleta mwanga mpya. Linashughulika na wewe mpaka unapoanza kufanya shughuli zako, sasa unaanza kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote rafiki, hakuna dawa nyingine yoyote zaidi ya neno la Mungu ndani mwako. Kwa hiyo lazima uruhusu neno la Mungu litengeneze picha mpya ndani mwako. Ukifanya hivyo, Mungu amekuhakikishia, amesema kwamba neno lilotoka katika kinywa chake haliwezi kumrudia bure. Kwa kama Mungu anasema kwamba wewe umewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa, neni anza kuzungumza kwamba mimi ni mtu nilifanikiwa sana, na lolote nalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Habari ya kushindwa haipo hapa, kwa sababu nimewezeshwa kwa uwezo wa kiungu, nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na Mungu amesema kwamba kila nitakalotia mkono kulifanya lazima lifanikiwe. Kwa hiyo hili ninalolifanya lazima lifanikiwe. Wanakwambia lakini mbona linaonekana kama linasambaratika? Anasema haijalishi mazingira anasemaje, ninaangalia kile ambacho Mungu anasema. Mungu amesema nimewezeshwa kwa uwezo wote wa kiungu kufanikiwa na kustawi, na kila nitakalotia mkono lazima lifanikiwe. Kwa sababu hiyo hii biashara lazima ifanikiwe, pamoja na kwamba inaonekana kama vile inasambaratika, lakini nakuhakikishia neno la Mungu halijawahi kushindwa hata siku moja, halijawahi kumrudia tupu. Lazima lifanikiwe na kutimiza mapenzi yake yote. Na kwa maana hii biashara lazima ifanikiwe. Ukitia msimamo rafiki, kinachotokea ni nini? Mazingira yako yanaanza kubadilika na kukubaliana na neno la Mungu. Badala ambapo sasa hivi unataka kwamba neno la Mungu libadilike na kukubaliana na mazingira yako, unatumia neno la Mungu kubadilisha mazingira yako na sio kuruhusu mazingira yabadilishe mtizamo wako kuhusu neno la Mungu. Si, unatakiwa uruhusu neno la Mungu libadilishe mtizamo wako kuhusu mazingira na sio kuruhusu mazingira yabadilishe mtizamo wako kuhusu neno la Mungu. Sijui kama umeelewa hiyo sentence niliyosema, ni ya muhimu sana. Hiyo unatakiwa urudie mara tatu tatu. Nasema nairudiaje? Pakua message uisikize tena na tena na tena na tena. Sasa kama ungependa kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kufurahia haya maisha ya kusaidiwa na Roho Mtakatifu katika kutengeneza picha mpya kuhusu maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aziondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo ili tuweze kufurahi na wewe, tuweze kusimama na wewe. Na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu ninaitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.